Yes, miongoni mwa taarifa kubwa zaidi za tetesi barani Afrika, so far East Africa na Tanzania, basi lipo jina la Salum Fei Toto, Fei Abdallah ameendelea kubleki kwelikweli. Mambo ni moto na joto la soka la Bongo limepanda kwa kiwango cha juu sana. Sasa hivi tetesi zimezima na sasa tunazungumza habari kamili inayotikisa kila kona ya nchi. Ndio unasikia vizuri, jina la Feisal Toto linarudi tena kwenye viwanja vyake vya wanajangwani, si kama mpinzani bali ni kama shujaa anayerejea nyumbani kuvaa tena ule uzi wa kijani na njano. Hii si habari ya kawaida, huu ni mtetemeko mkubwa kwenye soka la usajili unaokwenda kubadilisha ramani nzima ya soka la Tanzania. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans hawalali mitandaoni lakini mara kadhaa simu zao zimekuwa zikikaa pembeni muda wote. Ni kila namna ambavyo mapenzi ya soka wanavyoyasubiria kwa hamu na wanavyopenda kila ambacho kimezuri kufanyika. Inasubiria lile tamko tu rasmi la kukata mzizi wa fiti na kurejea kwa Fei Toto Yanga. Ni zaidi ya usajili na maridhiano makubwa na hadithi ya upendo inayorudi pale pale ilipoanzia, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Na tutakumbuka zaidi Dar es Salaam Young Africans ndio watu pekee ambao wameweza kumlea Feisal Salum Toto kufika pale alipo. Kila mtu anajua uwezo uliopo ndani ya miguu ya Fei. Ni kiungo fundi mwenye macho ya tai anayeona nafasi ambapo wengi wao huona ukuta, na kikubwa zaidi ni mashuti yake ya mbali yanayovunja nyavu na kuacha makipa wakiwa wamepigwa na bumbuazi. So far sasa ukiangalia kikosi cha Yanga kwa sasa kimejaa mafundi wengi, lakini ujio wa Feisal Toto unakwenda kuongeza kitu cha tofauti kabisa. Unaozungumzia kiungo mbunifu ambaye anajua DNA ya Yanga kuliko mchezaji yoyote, anajua maana halisi ya kuvaa ule uzi, anajua pressure ya mashabiki wa Jangwani na anajua namna ya kuamsha uwanja mzima kwa goli au kwa chenga moja tu ya maana. Katika mbinu za mwalimu anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji namba 10 au namba 8 akisaidiana na mafundi waliopo kutengeneza na safu ya kiungo hatari itakayotetemesha timu yoyote kwa ligi kuu na michuano ya Afrika. Watu wengi wanafikiri milango ya Jangwani ilikuwa imefungwa kabisa kwa sasa Fei baada ya kuondoka kwake huko nyuma, lakini soko lina lugha yake ya kipekee. Soka ni mchezo wa maslahi, hisia na ukomavu wa akili. Viongozi wa Yanga wameonyesha ukomavu mkubwa wa kuweka pembeni mambo ya nyuma na kuangalia mustakabali wa klabu, na Fei Toto mwenyewe kwa makubaliano na kwa kukubali ameonyesha wazi kuwa moyo wake bado unaipenda Yanga na ana deni kubwa la kuwalipa kwa mashabiki waliomshika mkono tangu akiwa kijana mdogo anapochipukia kutoka kule Zanzibar. So far mpaka sasa inasadikika kuwa GSM amedondosha mabilioni ya pesa kuhakikisha kuwa ananyaka saini ya kiungo huyo mshambuliaji machachari na hatari kweli kweli. Ujio wa Feisal unaleta hamasa mpya, nguvu mpya kupambana na unatuma ujumbe mzito wa onyo kwa wapinzani wao wakuu kwa Yanga haitanii na haimedhamiria kuchukua kila kombe kilichopo mbele yao. Fei Toto anakwenda kurahisisha kazi ya washambuliaji ambao sasa watakuwa na hakika kupata pasi za mwisho zilizonyooka. Mabeki wa timu pinzani watakuwa kwenye wakati mgumu kwelikweli msimu huu, kwa sababu ukimkaba Fei unaacha nafasi kwa wengine, na ukiwatazama wenzake yeye anakuadhibu papo hapo kwa shuti kali la mbali. Huu unakwenda kuwa usajili wa karne katika ukanda huu wa Afrika, unaonyesha uwezo mkubwa wa fedha na mipango ya uongozi wa Yanga. Hawataki tu kuwatawala soka la ndani, wanataka lile kombe kubwa la klabu bingwa Afrika, na ili ulipate unahitaji wachezaji wenye vipaji vya asili na uzoefu mkubwa kama alionao Feisal Salum Toto. Sisi tunaosubiri sasa hivi kwa hamu kubwa ni lile tangazo la mwisho la utambulisho, na mara baada ya hapo Fei Toto atakuwa mstari wa mbele kuiongoza mapambano Yanga African kuelekea kilele cha mafanikio makubwa. Na utakumbuka zaidi mara kadhaa ameendelea kushirikishwa na timu ya Simba Sport Club kuwa tayari wameweka fedha mezani, lakini mpaka sasa hivi taarifa kubwa ni namna ambavyo GSM amemalizana na klabu ya Azam FC, lakini kila kitu kimeendelea kuwa shwari kabisa kuhusiana na kuvunja mkataba kwake pale katika wanalambalamba Azam FC. Yes, maoni gani ulionayo kwa hiki ambacho kinaendelea katika uwepo wa Feisal Salum Abdallah kurejea Dar es Salaam Young Africans? Hakikisha kuwa una comment na share na subscribe.